Ngungu, muongee na wachezaji wajue umuhimu hasa wa mechi ile. Wajue umuhimu hasa wa mechi ile. Na kama mtaweza, mimi mzee nipeni nafasi nikaongee nao. Wachezaji wengine wanakuwa hawajui wanachama wanaumia namna gani, washabiki wanaumia namna gani. Watu wanakufa kwa ajili ya timu yao. Tunaweza mtu kwa mfano unaweza kutoka kufungwa, utakuta mchezaji kavaa headphone anakula mziki wa Alikiba. Sio sawa sawa. Tunapofungwa jisikie kama umefungwa jisikie uchungu. Katibu wangu mkuu alikuwa analia machozi huyu. Alikuwa analia machozi akiwa katibu mkuu wa Simba. Ule uchungu wa klabu yake. Tupeni nafasi wazee tuongee na wachezaji wetu na si watu tujue, tuwaambie uchungu wa hii klabu. Na washirika kwako mwenyekiti. Tunaomba wazee na sisi tuje tuzungumze na vijana. Wajue Simba ni kitu gani na kwa nini ilianzishwa Simba? Na kwa nini watu wanakufa kwa ajili ya Simba? Kwa nini watu wanapewa talaka kwa ajili ya Simba? Nadhani tukiwapa vijana maneno mazuri, maneno yenye morali, atoki mtu pale. Atoki mtu. Atoki mtu. Na mimi nitaongoza wazee wenzangu. Mangine siwezi kusema hapa, si unajua tena. Ndio. Zamani tulikuwa na wimbo mmoja. Miaka ya 70. Kaduda anakumbuka. Yanga kachekelea mimba, sitotoka liwa na Simba. Ya zamani.
Yanga kajegera mimba, toto kayona Simba.